Mtazamaji, karibu katika mahojiano maalum. Tuko na kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu Zuberi Zito Kabwe, na tutakuwa na masuala kadhaa ambayo tutazungumza. Amekuwa na ziara ya takriban siku 3 katika mkoa wetu wa Njombe. Tutapata walau hata majumuisho kidogo ya kile ambacho amekiona katika mkoa wa Njombe, lakini yako mambo kadhaa ambayo pia tungelipenda kuzungumza naye. Habari za wakati huu mkuu?
Nzuri, habari za hapa Njombe?
Salama.
Naendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Kwani kuna baridi sana.
Ukikaa baadaye unazoea.
Tunazoea. Sasa ndio si hatukai, tunapita tu.
Mkuu, umekuwa na ziara mpaka sasa hivi na leo utakuwa unakamilisha siku ya tatu.
Ndio.
Hebu tupatie tu kwanza nini ambacho umekiona katika mkoa wa Njombe baada ya kupita Ludewa pale na kufanya mkutano wako Njombe mjini na utaelekea Lupembe sasa hivi.
Asante. Kwanza hii ni sehemu ya ziara pana ambayo chama chetu kinafanya nchi nzima.
Ndio.
Na hii ni awamu ya pili ya ziara hiyo. Ni ziara inayotekeleza maagizo ya vikao vya chama ya kusajili wanachama milioni 10 katika kipindi cha miezi 10. Maana yake ni kusajili wanachama milioni 1 kila mwezi kwa wastani. Na ni ziara ambayo tulianza mwezi Julai, tukazunguka kwenye jumla ya majimbo 110.
Ndio.
Na sasa hivi tunakwenda kwenye majimbo 104 upande huu wa Tanzania bara, ambayo jumla inakuwa majimbo 214, na inaongozwa na kiongozi wetu wa chama Bi Dorothy Semu, ambaye yeye amechukua mikoa ya kanda ya kaskazini pamoja na kanda ya kati. Makamu mwenyekiti wetu wa chama ambaye yeye sasa hivi amechukua mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro, majimbo yote 22 ya 21 ya mikoa hii, na katibu mkuu wa chama ambaye yeye amechukua mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini alianzia na mikoa ya kusini na pwani, maeneo ambayo kulikuwa kuna viporo vya ziara iliyopita. Na mimi kiongozi mstaafu, viongozi wameniomba nichukue eneo hili la nyanda za juu, wenzetu wanaita kanda ya Nyasa, mikoa ya Njombe, Iringa, Mbeya na Songwe. Lakini kabla ya hapo tulikuwa mkoa wa Ruvuma, kwa sababu kuna maeneo ambayo hayakuwa yamepitiwa, majimbo matatu: jimbo la Nyasa, jimbo la Mbinga vijijini na jimbo la Mbinga mjini. Kwa tumeanza mkoa wa Njombe juzi katika jimbo la Ludewa, jana Njombe mjini na Makete, na leo tutaenda majimbo matatu: Wanging'ombe, Makambako na Lupembe. Kwa leo tutakuwa tunamalizia ziara yetu katika mkoa wenu huu wa Njombe. Na jambo kubwa ambalo tumeliona na nyinyi mnafahamu kwa sababu waandishi wa habari mmekuwa mkifuatilia kwa muda mrefu harakati ambazo mimi binafsi na baadaye chama tumekuwa tukifanya kusukuma mradi wa Mchuchuma na Liganga. Imekuwa ni ajenda ya mikutano yetu yote ambayo tumefanya katika mkoa huu, kuanzia Ludewa kule ambako ndio rasilimali hizi zipo na vile vile hapa Njombe. Lakini pia tumepokea malalamiko ya wakulima, hasa wakulima wa parachichi kuhusiana na masuala ya soko, bei kuporomoka na miundombinu ya kwenda vijijini. Tumepokea malalamiko ya wakulima, wafanyabiashara wa mbao ambao wamelalamikia sana kodi ya ongezeko la thamani, na jana imetolewa ufafanuzi kwenye mkutano. Na vile vile kwa ujumla wananchi hasa wakulima na wafanyabiashara wa mazao kulalamikia kuchelewa kwa malipo kwa NFRA, na vile vile kuchelewa kwa pembejeo na hasa pembejeo ya ruzuku. Huu ni mkoa wa kilimo, kwa unaelewa kwamba hoja kubwa lazima itakuwa ni kilimo, na huwezi kukwepa kueleza masuala yanayohusiana na kilimo. Mkoa huu ni miongoni mwa mikoa ambayo ukiangalia takwimu ni mikoa ambayo ina kiwango kidogo sana cha umaskini hapa Tanzania. Ni mikoa ambayo ukiangalia kwa pato la mtu mmoja mmoja iko juu sana kwa sababu ya kilimo. Kwa ni mikoa ambayo inaweza pia ikasaidia kusukuma mbele uchumi wa taifa iwapo tukiwekeza vya kutosha. Sawa, sehemu nyingi za Tanzania sasa hivi zinalima maparachichi, lakini ukiangalia takwimu utaona kwamba Njombe inaongoza, na sio tu inaongoza, maparachichi miaka 3 iliyopita yalikuwa hayaingizi chochote kwenye pato la taifa, yani mapato ya fedha za kigeni. Lakini takwimu za mwaka jana, mwaka 2023, mwaka mzima, zao la parachichi limeingiza dola milioni 77 dola za Kimarekani kutoka sifuri. Na mara baada ya kwenda, mfano ukilinganisha kati ya 2022 na 2023, utaona kwamba kuna ongezeko la asilimia 29 la mauzo nje ya parachichi. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo mikoa kama hii inapaswa kisera kupewa kipaumbele cha aina fulani cha kuhakikisha kwamba vile vikwazo ambavyo vinaweza vikasababisha kusukuma mbele maendeleo ya kilimo kama hicho na mazao mengine vile vile ambayo yanalimwa huku viweze kuondolewa. Ndo kama hivyo barabara za kuingia mashambani ambayo ni sehemu kubwa ya malalamiko. Lakini vile vile tunaenda Lupembe, na moja ya jambo ambalo tumeambiwa na watu mbalimbali, wadau mbalimbali wa maendeleo wa Lupembe ni ile barabara inayotokea Morogoro kuja kupita mpaka Lupembe, kuja kuunganisha na hii barabara ya Tanzam ambayo ni barabara muhimu sana. Serikali imeshatangaza itajengwa kwa mfumo wa EPC plus F, lakini bado hatujaona maendeleo yoyote, na ni eneo ambalo ni la kilimo sana, ni eneo ambalo linaweza likaibua maendeleo makubwa sana ya maeneo kama haya. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo tumeiona, lakini tumeona kidogo kupoa kwa hali ya kisiasa. Ukiachana na Ludewa ambako unaona kuna uchangamfu fulani, majimbo ya mengine ya Njombe ni kama kuna watu kukatishwa tamaa hivi na siasa, na tuna kazi ya ziada sisi kama vyama kurejesha imani ya wananchi kwenye mfumo wa kisiasa. Naelewa kwamba mambo ya uchaguzi wa 2019 na uchaguzi wa 2020 yalichangia kwa kiwango kikubwa sana wananchi kuona kwamba siasa haina maana kwao, kwa sababu wanaichagua hawi, na mambo yale ya kuunga mkono juhudi pia yalikatisha sana tamaa wananchi, kuonyesha kwamba hawa wanasiasa wenyewe hata tukiwachagua, mtu anaweza kaondoka kwenye chama akaenda kwenye chama kingine kwa nafasi ile ile, kama ni diwani, kama ni mbunge. Kwa hiyo inakatisha tamaa sana, na magomvi ndani ya vyama vya siasa pia yanakatisha tamaa sana. Lakini sisi ACT Wazalendo tumeamua kufanya kazi katika mkoa huu na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini ili kuhakikisha kwamba tunakiimarisha chama chetu kiweze kushindana vya kutosha katika michakato ya kisiasa. Sasa hivi bado ufuasi wetu si mkubwa sana katika mikoa hii, na tungependa tujiimarishe ili tushiriki katika kupaza sauti ya changamoto ambazo zinatokea katika mikoa hii, na naamini kabisa kwamba jambo hilo litawezekana. Mwanzo mgumu, lakini naamini tutaweza kufanikiwa.
Vizuri.